Comment ça va? Haya, nimekuja nataka niwafundishe dawa moja au mti huu. Ukiusachi mtandaoni utaupata. Jina la kwanza linaitwa limulimuri au mulimuri, lakini jina lake lingine inaitwa mahemba. Zambia kule wanaotumia sana, Malawi unatumika sana, Botswana unatumika sana. Munepe nepe, monepe nepe, jina lake lingine. Huu mti una kazi nyingi sana katika tiba. Unatumika kunywa, kuoga, kupakaa. Nataka nikufundishe katika magonjwa machache tu ambaye utakwenda kutibia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa sawa na utakuwa salimini kabisa. Kwanza, ambaye hujisikii hamu ya kula, hii kwa mtoto, hata mtoto mdogo, mkubwa, hata mzee. Chukua huu munepenepe, weka katika maji ya uvuguvugu awe anakunywa, basi mtoto au huyo mtu atapata hamu ya kula. Lakini inakwenda kutibu matatizo ya magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono na gono. Lakini pia utapoinywa dawa hii itakwenda kusafisha damu yako. Lakini pia itakwenda kusafisha damu yako, lakini inakwenda kutibu malaria. Huu mti una siri kubwa sana. Watafiti pale Zambia, chuo kikuu cha Levy Mwanawasa. Lakini pia nimeona utafiti mwingine umefanyika kule Ujerumani, lakini utafiti mwingine nimeuona Malaysia, kwa sababu huko kote nilikuwa naufuatilia huu mti. Inasemekana, japo mimi sijauthibitisha kwa sababu sijautumia, inakwenda kuzuia maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo mtu atapokunywa dawa hii, kama yale maambukizo ya ukimwi ndio yanaanza, basi yatakwenda kumtibu na kuzuia kabisa hayo maambukizi ya ukimwi. Inshallah, huu mti pia unakwenda kutibu matatizo ya nimonia, matatizo ya upumuaji, lakini matatizo ya tumbo. Huu mti sisi tunatibia kwenye chango, wale wanaotafuta watoto. Lakini limulimuli ndio mti tunaotumia pamoja na mwavi, msorwa na mware kwenda kusafisha nyumba yenye uchawi. Kule kwetu nyumbani kuna bibi alikuwa anaitwa Ana Kalembwani au Bibi Kalembwani au Mbungarasi, wananyoa wachawi. Sasa walikuwa wanatumia hii miti kwa ajili ya kazi hiyo. Inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atubariki. Nimewapa elimu hiyo iwasaidie. Amina.